Kwa hivyo waulu na wenye, wa kullu na yote, kullu yote. Hii kullu inazungumzia kitu kimoja mwanzo wake mpaka mwisho wake, tofauti na jamii. Jamii inaweza kuzungumzia kitu kimoja na inaweza kuzungumzia vitu vingi. Sasa hapa utaona siku moja kwenye tafsiri nikamuuliza mwalimu wangu kidogo akapaniki, kwa Mwenyezi Mungu anasema fasajada almalaikatu kulluhum ajmauna. Kwa nini zimekuja mbili hizi? Fasajada almalaikatu kulluhum, wote, halafu ajmauna. Kwa nini ije kullu na ajmauna ije wakati zote? Manake ni wote wote. Kwa nini Mwenyezi Mungu hapa kairudia maana? Kitu gani kilichojificha hapa? Alikasirika kidogo watu wengine ikiwa hawajajipanga kwa majibu, Kwani wewe una wasiwasi gani? Una shaka gani? Nikamwambia si swala la shaka shekhe, ni swala kutaka kujua tu ili nisaidie kuongeza uwezo na maarifa. Na mimi tokea hapo napenda wanafunzi wachokozi. Nikikutana na mwanafunzi akanichokoza nitamjibu nini? Ukishanihamakia wewe mwalimu wangu na mimi nitamhamakia mwanafunzi wangu, itakuwa sivyo. Nijibu. Hakuweza kunijibu, nikamwacha. Nimekwenda kuitafuta kwenye tafsiri mbalimbali, wanasemaje wafasiri najua haya. Kila mmoja akajaribu kusema lake, lakini muhtasari wa maneno ni huu ufuatao. Fasajada almalaikatu kulluhum, wakasujudu malaika wote, ajmaina, kwa pamoja. Ile kullu inaonesha idadi ya malaika, hakuna malaika hata mmoja aliacha kusujudu. Na ile ajmauna inaonesha walifanya kitendo kile kwa wakati mmoja wote, hakuna aliyesubiri kwenda kufanya wakati mwingine. Umeona? Kuonesha kuwa malaika walitekeleza ile amri kwa kila namna ya utekelezaji. Kwanza kulluhum, wote, hakuna hata mmoja aliyeacha, halafu ajmauna, kwa pamoja, yani ilikuwa sala ya jamaa, haikuwa kila mmoja kusali peke yake. Na huo ulikuwa ni utekelezaji mkubwa sana wa amri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamkasirikia sana Ibilisu, ya Ibilisu mama naaka antasjuda idh amartuka, nini kilichokuzuia usisujudu wakati nilipokuamrisha? Wenzako hukuwaona walichokifanya wale? Qala ana khairun minhum, kasema bora kuliko siwezi kusujudu na kinyangarikata hicho ulichokiumba hicho. Ikawa hakudharau Adam, kamdharau aliyemuumba Adam. Kwa Mungu anaumba vinyangarikata, sio vitu vidogo vidogo, sio? Na amri ya Mungu imekuwa ndogo kwa sababu alichokiumba, sio? Jeuri wewe, ukhruj minha fa innaka rajimun, toka hapa umelaanika wewe. Kwa hivyo ukifahamu lugha na ule uzito wa yale maneno, ule ujumbe wenyewe unaopokea vizuri zaidi. Unaiona ile Qur'ani inasema na wewe hasa. Na unapokuja kuitafsiri unaona hasa na wewe unahisi kwamba natafsiri maneno mazito. Lakini ukipita juu juu, fasajada almalaikatu, wakasujudu malaika dhahiri dhahiri, kulluhum, wote ajmauna, kwa pamoja, dhahiri, mnakwenda. Hatuwalaumu sana, wametulea hawa waliotufundisha hivi, lakini si lazima tubadilike sasa tena. Tusing'ang'anie yale yale tu ya zamani. Mziki wa zeze, uzi wote unaoshika huo huo tu, ndum, kishika wa pili ndum, kishika wa tatu ndum, hamna mabadiliko yoyote. Haya bwana, wa kullu thumma, na hii kullu haikai peke yake mara nyingi, lakini ziko mara inakaa peke yake, mara nyingi haikai peke yake, inakuja fakullan akhadhna bidhambi qul kullun mutarabbisun, na ikikaa peke yake inakuwa na tanwini. Wa ala kullin, kullun na kullan, ikikaa peke yake inakuwa nakira, inakuwa na tanwini. Ikitegemea mwenziwe inakuwa mudhafu wa mudhafu ilayhi. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kwa dhumma moja tu. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, kulla kwa fatha moja tu, ikiwa mudhafu wa mudhafu ilayhi, fatha yake au kisra yake au dhumma yake itakuwa moja tu. Ikiwa iko peke yake kullan, kullun, fa kullan akhadhna bidhanbi qul kullun mutarabbisun. Kwa hivyo inaweza ikakaa peke yake, lakini mara nyingi inategemea mtu wa. Sasa ikikaa peke yake sema yote, kulluhum, wote wao. Thumma aljihatu sittu, kisha pande sita. Anasomesha directions sasa.
Pande sita nazo siku zote zinategemea neno la pili, mara chache kuja peke yake. Pande sita, thumma aljihatu situ, kisha pande ngapi? Sita. Atazisema fauqu wa wara, juu na nyuma, wa yumnatun na kulia, wa aksuha na kinyume chake, zitakuwa sita. Hizi ni tatu. Juu, kinyume cha juu ni nini? Chini. Nyuma, kinyume cha nyuma ni nini? Mbele. Kulia, kinyume cha kulia ni nini? Ngoma imekwisha. Kwa hivyo kaziita sita. Huyu bingwa kweli wa kusema eh? Thumma aljihatu sittu fawqu wa wara wa yumnatun wa aksuha bila mira. Kisha pande sita, juu na nyuma na kulia na kinyume chake, bila ubishi, bila mira, bila nini? Ubishi. Mira kwa Kiarabu fala tumari fihim illa miraan dhahiran, lakini mira kwa Mombasa ni mirungi. Mzee anacheka yule kwa sababu yeye anakwenda kwenda kule kule jamaa zake. Miraa katika Kiswahili cha Mombasa ni mirungi, na mirungi ni kitu kinacholeta ubishi, wala haijakosewa hata kidogo. Mlaji wa mirungi akishampata ubishi anaununua. Mbishi kiama, akiamua mavi kuyaita dhahabu humshindi mpaka asubuhi. Sema mavi haya ni dhahabu, mimi nakwambia mavi dhahabu, atashinda mpaka asubuhi, mavi dhahabu. Moja katika ila ya madubwana yale ni kuleta nini? Ubishi. Kwa hivyo kule mrungi unaitwa miraa. Asaga yule, asaga miraa yule, kusaga kwao ndio kule kutafuna. Sisi kwetu kusema anasaga yule, lazima ilete maana nyingine huku. Na wakuta wanawake wanasaga kule kweli kweli, wanasaga manake wanatafuna mirungi kwa maneno ya Mombasa. Huku kwetu ukisema hivyo toba rabi, ishakuwa kitu kingine kabisa. Kiswahili hiki kikimoja, lakini ukitembea ukalinganisha mambo utakuta vitu vingi vinajitokeza eh? Basi thumma aljihatu situ, kisha pande sita, fauqu wa wara, juu na nyuma. Fauqu juu inakuja peke yake, fauqun na fauqan, lakini mara chache sana. Mara nyingi itakuwa ni mudhafu wa mudhafu ilayhi. Kwa mfano fauqa almasjidi, fauqa albaiti, fauqa nini, fauqa shajara, lazima ije neno kutegemeza neno jingine. Na hii wara katika lugha ya Kiarabu ina maana ya nyuma, lakini wakati mwingine ina maana ya mbele. Inaleta kidogo utata. Kila ukilikuta neno wara usiharakishe sana kutafsiri nyuma, tizama na sentence inavyokuambia. Kwa mfano kwenye Sura Al-Kahfi kule, hata idha rakiba fi safinati kharaqaha qala kharaqtaha litughriqa ahla, imekwenda. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Anajitetea yule jamaa, anasema ama ile jahazi Musa hukujua nilitoboa mimi, si kwa ajili ya kuzamisha watu wake, na watu wake walikuwa maskini watafuta riziki, lakini mbele yao kulikuwa kuna mfalme kazi yake kupora jahazi za watu kwa nguvu. Sasa neno wara pale ukilitafsiri nyuma, kama nyuma yao kulikuwa kuna mfalme anazipora jahazi za watu, sio alikuwa ushampita huyo, ushavuka tena, kwa nini itobolewe? Kama alikuwa mfalme huyo yuko nyuma, alikuwa mbele. Kwa hivyo nikaitoboa ili yule mfalme asichukue, aione ina dosari. Na watia chumvi wanasema mfalme yule alikuwa na mganga, watia chumvi katika story, na mganga wake alikuwa anamwambia pora vyombo vyote, lakini ukikuta dosari ndogo tu usikipore chombo hicho, kina nuksi. Kwa hivyo naye alikuwa anaamini yale maneno yule mganga. Kwa hivyo huyu akajua kuwa huyu akiitoboa hii, akiiona yule mganga ataikataa. Ndio akaitoboa. Yule mganga alipoikagua akasema hii haifai, wakavuka. Lakini somo langu liko waraa, mbele, sio nyuma. Kwa hivyo neno waraa utalitizama limekaa wapi katika sentence. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athuna, na mbele yao kutakuwa na kipindi cha mpito baada ya kufa mpaka siku atakapofufuliwa. Kwani kiko nyuma hicho kipindi cha mpito, si mpaka mtu afe? Kwa hivyo kiko mbele. Kwa hivyo waraa hii usikurupuke ndugu yangu katika kutafsiri. Tulia kama maji ya mtungini. Kile ukiona waraa, tazama waraa hii itakuja vipi, kwa nyuma au.
Haya bwana. Wa yumnatun, na upande wa kulia. Na siku hizi yumna jina la mtoto wa kike, wanawake wanaitwa yumna. Sasa kuna yumna mbili, kuna yumna ya tehi yumnatun, na kuna yumna ya alif maksura ambayo pia inaleta maana ya baraka. Yumna vile vile inaleta maana nini? Ya baraka, yumna. Kwa hivyo akiitwa yumna au yumna, mkono wa kulia au baraka. Mara nyingi wanamuita yumna kwa kukusudia baraka, na wanaweka alif maksura ile kama ye kule mwisho, sio hii ya yumna kwa maana ya kulia, lakini ala kul hali zinakaribiana maana. Kwa yumna tu upande wa kulia. Kwa hivyo yusra itakuwa ni upande wa kushoto. Wa aksua na kinyume chake, bila miraa, pasi na ubishi. Zote hizi nazo zina tabia ya kutegemea neno la pili. Fauka nini, tahta nini, waraa kitu gani, na amama ambayo ni mbele. Kinyume cha waraa ni mbele, amama ambayo pia inaitwa qudama. Inaweza kaitwa qudama, inaweza kaitwa amama. Wale wazee wetu wasema qidam. Ma zain kidhak تسوي قدام الناس انت مالك مجنون. Wamanga sema ma zain تسوي قدام الناس هذا, si vizuri kufanya haya mbele za watu. Qidam maanake qudama, wao wanasema qidam. Au wazee wetu wa zamani wamepukutika pukutika wengi. Nani kabaki? Siku moja niandikie orodha, unaambia nani kabaki? Wengi kwesha kwenda. Zamu yetu sasa imefika mimi na wewe. Haya bwana. Kwa hivyo hiyo ndio wa aksua na kinyume chake, bila miraa, basi na ubishi wote. Wa hakadha, na hivyo hivyo ghairu wa ba'dhu wa siwa, nayo yanafanya kazi ya mudhafu na mudhafun. Ghairil maghdubi, ghaira alladhi kunna na'malu. Sema hii re ya ghairu inachukua irabu zote. Jaa ghairuka, raaitu ghairaka, sallamtu ala ghairika. Ile re inachukua irabu zote. Ndio maana kuna ghairu, ghairi na ghaira, naye ni mudhafu na yule anakuwa mudhafun ile. Na si aghlab kuikuta na tanwini, ghairun, ghairan na ghairin. Haifanyi kazi peke yake, lazima itegemee. Au Waarabu siku hizi wana tabia kuitia alif na lam, alghairu, wakaifanya maarifa peke yake, ambaye ni mwingine. Wasiwa na baadhu, na baadhu vile vile ni mudhafu wa mudhafu ilayhi. Baadhu alkitabi, baadhu alilmi, baadhu almali, na inakubali irabu zote, baadhu, baadha na baadhi. Lakini hii ina tabia kukaa peke yake. Fa in amina ba'dhukum ba'dan falyuaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbah. Aya refu kuliko zote katika Qur'an iko kwenye Suratul Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu waliyaktub bainakum katibun bil adli wala ya'ba katibun an yaktuba. Linashuka aya sura nzima, aya moja tu ndio aya refu kuliko zote katika Qur'an. Nilipatia zawadi swali hilo mimi, aya refu ni ipi na aya fupi ni ipi? Wa hakadha ghairu wa ba'dhu wa siwa. Na hivyo hivyo ghairu itategemea neno la pili katika kukamilisha maneno yake, wa ba'dhu na ba'dhi vile vile. Lakini mara nyingi ba'd inatumika kwa kutegemea neno la pili, lakini inaweza kutumika peke yake, ndio ile ba'dhukum ba'dha, inaweza. Ghairu ikiingia alif na lam, alghairu pia inaweza ikaleta wivu, maana wivu, lakini mara nyingi ile ni ghaira au ghaira kwa kutia te kule mwisho, inaleta maana nyingine kidogo, inaweza kuwa ya wivu. Wa ba'dhu wasiwa, na neno siwa. Siwa manake isipokuwa au ukiondoa, ambayo hii inafanana na matumizi ya Kiingereza ya zile herufi za kuleta negative, unbelievable. Si kitu cha kuamini, huwezi kuamini, ile inayotangulia mwanzo alafu ikakataa ile maana ya pili. Na hii siwa na hivyo. Kwa mfano, kullu ma siwa Allah batil, kila asiyekuwa Allah ni batil. Siwa inakataa kile kitu cha pili. Siwa fi kalimin shatta, katika maneno mbalimbali au visemo mbalimbali vya Waarabu. Rawaha man rawa, kavipokea aliyevipokea katika maandiko yake. Kaonesha yale matumizi yanakwenda katika visemo mbalimbali vya lugha ya Kiarabu Kavipokea aliyevipokea. Na mlango wa mwisho kwa leo, kamil khabaria, kam yenye kutoa habari. Hizi kam ziko mbili, kuna kam ya kuuliza na kuna kam ya kutoa habari. Ngapi? Ngapi ya kuuliza na ngapi ya kutoa habari. Ngapi ya kutoa habari kama ile ngapi ya kujigamba, watu wangapi mimi nimewasomesha, watu wangapi nimewasaidia. Huulizi hapo, unajitapa kuwa umesomesha wengi na umesaidia wengi. Umenifahamu? Wewe kazi yako kulalamika tu, mambo mangapi umesaidiwa we? Sio tena pale uanze kusema 1 2 3. Huulizwi idadi, unafahamishwa kuwa ni mengi. Sasa ukianza kusema ngoja niyakumbuke, kwanza mlinipa suruali ile kipande, ehe, itakuwa sasa mnaanza kutukanana na kufanyiana ufedhuli sasa, eh? Hatoi majibu mtu hapo, anakubali kwamba kafanywa vitu vingi. Tumefahamiana? Hiyo ndio inaitwa kam khabaria, sio kam istifha. Kam istifhamia ni ile wa kam idha jita biha mustafhima fansib wa qul kam kaukaban tahwi sama. Imo. Na hii ndio kam khabaria. Ndio kwanza tunaanza na kam khabaria. Hii ni kam ya kutoa habari au kam ya kujigamba, kam ya kumsuta mtu, kam ya kumsusuika, ya kumsasambua sasambu sasambu. Inaleta kejeli wakati mwingine, itategemea inavyotumika. Anasema hivi, wa in fatahta nutqa bismin mubtada farfa'hu wal akhbara, nimekimbia. Wajrur bikam ma kunta anhu mukhbira mu'azziman liqadrihi mukabbira taqulu kam malin afadathu yadi wa kam ima'in malakat wa a'budi. Wajrur, natia jari, tia kisra, bikam kwa kam, ma kunta anhu, utakachokuwa nacho, mukhbira, unakitolea habari, kitie kisra. Kam hii inatia nini? Kisra, haitii fatha kama ile kam ya istifhamia. Nasema kam yaumin sumtu, siku ngapi nimefunga. Ukisema kam yauman sumtu, unauliza siku ngapi nimefunga. Kam yauman, kam yaumin sumtu, siku ngapi nimefunga. Unajitapa kwa kufunga siku nyingi. Umeona lugha ya Kiarabu ilipokuwa ina hatari. Nikikuuliza kam yaumin sumta, hapa sikuulizi, nakwambia umefunga siku nyingi. Kam yauman sumta, siku ngapi umefunga? Hapa nakuuliza. Sisi tunategemea sauti tu. Watu wangapi wanakutafuta we huonekani akhe? Hapa nakupa taarifa kwa watu wengi wanakutafuta. Watu wangapi wanakutafuta? Hapa nakuuliza. Watu wangapi umewasomesha wewe hawakuheshimu tu? Hapo unatoa taarifa. Watu wangapi umewasomesha wewe hawakuheshimu? Hapo unauliza. Hivyo sisi sauti tu. Na Mwingereza ndivyo. How many days I have been finding for you? Siku ngapi nimekuwa mimi nikikutafuta we? Hapa hataki idadi, anaelezea kwamba alikuwa akikutafuta kwa siku nyingi. Umenifahamu? Sauti ndio inayotutofautisha sisi baina kam khabaria na kam istifham. Wao kinachowatofautisha, kam khabaria inasababisha kisra kwenye neno la mbele, kam istifhamia inasababisha fatha kwenye neno la mbele. Parefu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo anasema wajrur, natia kisra, bikam kwa kama kunta anhu mukhbira, lilokuwa unalitolea habari, muadhiman liqadrihi, unatukuza kadiri yake, mukabbira, na unalikuza lile jambo. Ikiwa unalitolea habari, unalikuza, unalitukuza, unalifanya kubwa, utatumia hiyo kam khabaria ya kunini, ya kutia kisra. Taqulu, utasema kam malin, mali ngapi? Unaona, usemi kamalan. Ukisema kamalan unauliza, kamalin unajisifu, unafakharisha. Mali ngapi afadatu yadi, zimepatiwa faida na mkono wangu, zimepata faida kwa mkono wangu. Mali ngapi zimepata faida kwa mkono wangu? Msiogope, leteni mali zenu. Kam talibin takharraja min indi, wanafunzi wangapi wamehitimu kwangu, leteni. Hapa unaelezea kwa fahari. Wa kam imain, na wangapi vijakazi malakat, wamemilikiwa na mkono wangu, wa aabudi, na watumwa. Haya mambo yake tumwachie mwenyewe. Enzi hizo za kumiliki vijakazi na watumwa zimeshakwisha sasa hivi eh?
Kwa hivyo wakam imai, na vijakazi wangapi malakat, mkono wangu umemiliki, wa abudi na watwana. Anataka kuonesha kuwa watu wengi sana kawamiliki, akitia kisra. Akitaka kuuliza atatia fatha. Tutaiona. Kwa leo tufike hapa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.